Bwana unaponya, unaponya Bwana, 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 unaponya, unaponya, oh, unaponya, unaponya, eh Baba, oh, unaponya, unaponya, eh Baba, unaponya, eh. Oh, unatosha, unatosha, eh Baba, eh, unatosha, oh, unatosha. Bwana unatosha. Oh, hallelujah. Bwana wewe ni mwaminifu Yesu. Wewe ni Bwana wa mabwana. Wastahili kuabudiwa Bwana. Oh Yahweh. Tena wabariki, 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 wabariki. Yahweh. Oh, wasamehe, wasamehe Bwana, wasamehe Yahweh, Yahweh, Yahweh. Bwana wasamehe, Yesu wasamehe, Bwana wasamehe Yahweh. Tunakuabudu Bwana maana unaweza. Wastahili kuabudiwa Bwana. Wewe wasamehe, wasamehe Baba.
Kwa kila jambo wewe mwaminifu. Oh, mwaminifu Baba. Yawe. Baba mwaminifu. Mwaminifu Bwana. Nani mwingine kama wewe Baba? Yesu mwaminifu Bwana. Oh Baba mwaminifu. Wewe mwaminifu Bwana. Oh Yahweh. Wewe mwaminifu Baba. Wewe mwaminifu Yesu. Tukufananishe na nani Bwana? Upendo wako mkuu Baba, tena wewe mwaminifu, unayeokoa Baba ni wewe Bwana. Mwaminifu, mwaminifu Baba. Yesu wewe ni mwaminifu Bwana. Maisha yetu Baba wewe ni mwaminifu Baba, mwaminifu, mwaminifu Baba, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu Bwana. Unatosha, unatosha Bwana. Maisha yetu Baba unatosha. Tegemeo letu Bwana ni wewe, msaada wa maisha yetu Baba unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana. Nani mwingine wa kuabudiwa Baba ila ni wewe Yesu? Maisha yetu ni wewe Baba. Tunakupa sifa na utukufu Bwana, maana wewe ndiwe tegemeo letu Baba. Unatosha, unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana. Twakupa heshima na utukufu Bwana, maana wewe unatosha. Twakupa heshima na utukufu Yawe, maana wewe ni mwaminifu Baba. Wewe ni mwaminifu Bwana, wewe mwaminifu.
Wastahili Bwana, wastahili. Uinuliwe Bwana, upewe sifa Baba, upewe sifa Bwana, upewe sifa Baba, upewe sifa Bwana. Yesu mwaminifu, wewe mwaminifu. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza. Yahweh, unaweza.
Ya maombi.
It's a prayers day.
Tunakuja hapa kulia kwa ajili ya watu wengine,
We come here to intercede for the sake of others.
kulia kwa ajili ya shida za watu wengine,
We intercede over other people's problems,
ambapo ni kitu cha muhimu sana,
which is something very important
maana kuna watu wanasumbuka,
because there are people who are troubled.
kuna watu wanateseka
There are people suffering
kwa sababu ya matatizo mbalimbali,
because of different complications.
na mtumishi wa Mungu huwa amekwisha kupewa neno
And the servant of God, usually he has already been given a word to move us forward.
la kutusongeza mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunakuja kusikiza neno la Mungu la kutufaa, la kutusongeza mbele, ili tunapoenda magotini
So we come to listen to the word of God that will benefit us, that will move us forward. So that once we go on our knees,
tuenda kuombea neno ambalo alituongoza nalo.
we go and pray over something that he has guided us in.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yale yote tulikuwa tukishindana nayo na wazazi wetu, tunashindana, tunashindana.
All that that we were competing against, against our parents, we were competing, we were competing.
Yeye akija hapa anapewa kuyazungumza,
When he comes here, he's given to speak about that.
kila mtu anakumbuka, kila mtu anakumbuka, kila mtu anakumbuka, anaenda kutengeneza njia zake.
And everyone remembers. Everyone is made to remember. Everyone is made to remember. Then he goes and amends his ways.
Ukipenda
If you are willing,
unaenda kutengeneza, ukikataa unakaa nayo hivyo hivyo,
you go and amend. If you refuse, you'll stay with the same things.
lakini utafaika vipi?
But how will you benefit?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni heri kumwendea Mungu na kutengeneza njia, maana siku zinakuja.
It's better when you go to God and amend our ways, because days are coming.
Bwana Yesu asifiwe sana, ambapo hutaweza kuongea, hutaweza kuzungumza.
Amen. When you will not be able to speak, you will not be able to talk.
Wakati wako ni huu, bado mdomo unaweza kufunguka,
Your time, this is the time when you can still remember.
unaenda kujitengeneza, unaenda kujirekebisha.
You go and amend. You go and correct yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana, ili uweze kupendeza Mungu.
Amen. So that you can please God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ni siku ya maombi.
So it's a prayer.